Mheshimiwa Ali Mlagila Jumbe atafuatana na Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate. Mheshimiwa Haji Makame Mlenge ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kupata fursa hii ili na mimi niweze kuchangia machache kwenye mswada huu wa sheria ya taarifa binafsi, ulinzi wa taarifa binafsi. Mheshimiwa Spika, naomba tu niseme kama kuna kipindi ambacho Tanzania inaenda kujijengea heshima kimataifa, pamoja na mambo yote ambayo yamefanyika, basi kwa kupitisha sheria hii tunaenda kuingia kwenye anga za juu sana na tutakuwa tumejitengenezea heshima kubwa duniani. Mheshimiwa Spika, bunge lako linaenda kuingia kwenye vitabu vya kutunga sheria ambayo kila mtu alikuwa anaisubiri. Wananchi wengi na wadau wameipongeza sana serikali, wamekupongeza sana Spika kwa kukubali kuleta mswada wa sheria hii. Mheshimiwa Spika, sina haja ya kuelezea manufaa ya sheria hii kwa sababu kila mmoja ameeleza na kila mmoja anajua. Lakini ninachotaka kusisitiza ni kwamba Mheshimiwa Spika, taarifa zetu binafsi ni biashara. Na huko duniani na huko kwenye anga taarifa zetu ni biashara, zitaenda kutumika kibiashara. Na katika kutumika kibiashara ni lazima tuhakikishe taarifa zetu ni sahihi na zinalindwa. Na kulindwa kwake kunakuja na sheria hii. Ndiyo maana katika kulinda haya maslahi kuna kitu tumekisema kwa juujuu sana, ni kwenye jina la sheria hii. Tunaposema tu ulinzi wa taarifa binafsi, mimi nafikiri kuna kitu kinapungua. Hii sheria ikiongezewa faragha mbele, ulinzi wa taarifa binafsi na faragha, italeta uzito sana. Na kuna nchi tayari wameshafanya hivyo. New Zealand wanasema data protection and privacy, na hapa jirani Uganda wanataja hivyo hivyo. Sisi tunapata wapi kigugumizi kuweka hiyo privacy? Lakini hebu niseme machache kwenye privacy, mheshimiwa. Tukiacha sheria ikawa hivi, kuna mtu mwingine atakuja hadharani ataanza kukuuliza wewe unaitwa nani, ulizaliwa lini, jina la babako ni lipi? Kwa sababu hatujaweka privacy. Privacy ni jinsi pia ya kuchukua hizo data. Mkakae pembeni kwa siri na huyo mchukua data, mchukua taarifa. Sasa tusipoilinda hiyo, Mheshimiwa Spika, nafikiri tutakuwa bado hatujajenga msingi ambao utakuwa imara sana. Mheshimiwa Spika, sisi kule Wanyakyusa mtoto wa kike hawezi kutaja jina la baba mkwe. Sasa ukilifanya hili liwe peupe, kuna mtu atahukumiwa kwa kutaja jina la baba mkwe wake. Usio kafikiri, kwa mfano sisi ng'ombe, kama mkwe hawezi kusema ng'ombe, atasema hata linaloelekeana, atasema ngwafi. Kwa hiyo mimi ninaomba mheshimiwa, hebu hili neno la faragha liingizwe ili taarifa zetu tunapozitoa pia ziwe ni siri. Mtu unaumwa magonjwa makubwa ambayo hutaki watu wengine wajue, huwezi ukasema na mwingine anasikia. Ni lazima kuwe na utaratibu wa privacy, utaratibu wa faragha. Kama neno faragha sio zuri kwa Kiswahili, tutafute neno lingine kuweka uzito. Mheshimiwa Spika, naomba sana ili neno liongezwe. Lakini kuna vitu, pamoja na uzuri wa sheria hii, kuna mtu ambaye tumemsahau Mheshimiwa Spika, ambaye wakati wote sisi ni marehemu watarajiwa, ukifa taarifa zako zinabaki kwenye vyombo. Je, kuna sehemu gani ambapo itaenda kulindwa hiyo sheria, huyo marehemu na taarifa hizo? Mimi ningeomba Mheshimiwa Spika, hebu tuweke taarifa za marehemu ni jinsi gani zitakavyolindwa na ni nani atakayezisimamia. Kuacha hivi hivi, mimi babangu alifariki, wengine hapa baba zao wamefariki, data zao tuna uhakika gani kwamba zitalindwa na sheria hii? Ninaomba hilo, kama sio sasa basi kwenye kanuni liangaliwe vizuri. La mwisho Mheshimiwa Spika, sheria yoyote inayotungwa ili iwe nzuri inatakiwa ilete manufaa na isiwe mzigo kwa wananchi.
Isiwe mzigo. Tumetunga sheria hii vizuri sana. Sheria hii inaenda kusimamiwa na tume, lakini tume itasimamiwa na bodi. Mheshimiwa Spika, hawa ni watu wengi sana, na hawa watu wengi watahitaji rasilimali pesa. Mheshimiwa Spika, uoga wangu na baridi ninayoipata ni kwamba mbona vyanzo vya pesa bado hatujaviweka vizuri? Sheria yetu haijawa wazi, inasema tu bunge litapitisha. Bunge litapitisha kwa bajeti ipi? Kwa nini wasitengeneze na wao vyanzo vyao? Mimi naomba Mheshimiwa Spika, hebu tunapoelekea huko mbele tuangalie jinsi ya kupata vyanzo ambavyo vitaelezwa. EWURA walipokuwa wanatunga sheria walisema watatoa wapi pesa. Sisi kwenye sheria hii tumesema kiujumla mno. Mimi ningeomba tuweke vizuri kwenye mswada huu, tujue ni jinsi gani tunaenda kupata pesa. Zaidi ya yote, Mheshimiwa Spika, sidhani kama kuna Mtanzania ambaye anaipenda Tanzania hata tupongeza kwa kupitisha sheria hii. Na mimi nasema Mheshimiwa Spika, tuungane wote wabunge hapa tuipitishe sheria hii kwa manufaa na mustakabali wa taifa letu. Mheshimiwa Spika, naunga hoja mkono. Asante sana.